Sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria Malkia wa Amani.
Utuombee.
Ndugu zangu wana Kolping, katika hija yenu mlioanza kutoka huko kuja hapa kanisa kuu kwa kuadhimisha ibada ya misa takatifu, hiyo ni ishara mlioanza tangu ile sakramenti ya ubatizo, safari ya hija ya kuelekea kwenye nchi takatifu, yaani mbingu mpya. Kumbe kufika hivi wakumbushe kwamba hata safari mlioanza mtafika kule mnakotamani. Tena leo ni siku kuu ya Pentekoste. Roho Mtakatifu aunganishe na waumini wengine wote kuendelea kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na pia siku hii tumuombe Roho Mtakatifu aimarishe kikundi chenu mlio nayo na iweze kuenea, si kuenea tu katika maeneo, bali ienee mioyoni mwa watu, ili kile kilichodhamiriwa na mwanzilishi iweze kudumu na iweze kuwasaidia wengine wale wote wanaohitaji huruma na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa nawakaribisha ndani ya kanisa hili kufanya adhimisho la Ekaristi Takatifu. Karibuni.
Imara, sote tumejazwa na Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuongea na mataifa, kwa maana watu wote walisikia mitume wakisema kwa lugha zao matendo makuu ya Mungu. Ndiyo maana tunaulizana sherehe hii ya Pentekoste inasema nini? Hapo mwanzo wa kanisa, huyu Roho Mtakatifu alitufundisha na akafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu kwa lugha mbalimbali katika kuungana imani yao moja. Katika somo la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 7 na wa 12 hadi wa 13 linatueleza kuwa Roho Mtakatifu ni msingi wa karama na huduma mbalimbali katika kanisa. Yeye ndiye anayefanya karama hizo zilete faida na umoja katika jumuiya nzima, katika viungo mbalimbali vya mwili vinavyosaidiana kwa faida ya mwili mzima. Maana katika sala baada ya komunio, padre anasali na kusema: Ee Mungu, utujalie Roho Mtakatifu tuliyompokea yastawi daima ndani na chakula cha Roho tutuongezee ukombozi wa milele. Kumlilia Mungu yakija kwa Mungu na kufanywa kuwa upya katika hali hii ya kimungu. Mara nyingi tumekuwa tukiaswa na kuelezwa kuwa watu wema, kuwa watu wapya. Hivi ndivyo Kristo anavyotuhitaji, ndivyo tunavyoalikwa siku ya leo. Siku ya sherehe mara nyingi ni siku ya furaha, ni siku ya kutoa zawadi mbalimbali. Kwa hiyo sina mashaka kwamba siku hii ya leo tunakwenda kwa Mungu kikamilifu, tukimfurahia Mungu, tukimshukuru Mungu, tukileta mavuno yetu, kwa sababu ni siku ya mavuno. Yamkini tumefanya kazi muda mwingi, na hata wakati mwingine tumekuwa tuko busy, na hapo ndio shida inapoanzia.
Mara nyingi tunakuwa tuko busy, hasa kina baba kwenye jumuiya tunakuwa tuko busy sana, tunahangaika na hapo shetani ndipo anatukamatia hapo. Tuko busy kwenye mambo mengi sana, na Mungu anatujalia nguvu na kila kitu, lakini kupata muda kidogo tu kwa kuja kwa Yesu wa Ekaristi hapa, kusikia Roho Mtakatifu anataka nini. Maana naye amesema kujua maana ya kila sauti. Hizo sauti tunazipata katika kwa Yesu wa Ekaristi, katika utulivu na katika kumpata Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza. Na kwa sababu leo ameshuka Roho Mtakatifu kwa nguvu kabisa, tuna imani kwamba tunaenda kubadilika wote. Tutaona kuna umuhimu sasa wa kutumia muda mwingi kwa Yesu wa Ekaristi, kwa Roho Mtakatifu kumsikiliza kuliko vile vitu vingine vyote. Inawezekana tumekuwa busy na mambo mengi, na hata wakati mwingine tunafikia mahali matangazo yanapunguzwa kwa sababu muda tunaenda kwenye kazi zetu. Ni kweli, ni sawa kabisa, kila kitu kwa kiasi, lakini tunakwenda kwenye kazi ambayo huyu Mungu aliwahi kutangulizwa. Tunakwenda kwenye kazi ambayo Mungu yupo. Kwa hiyo tunakamatwa kwenye ubize, tunasahau vitu vingine. Utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote utapewa kwa ziada. Siku ukiumwa, muda utakuwepo tu. Na wengine wakifika pale wanasema niitieni padri. Tukimuita padri anaweza akakata labda anahudumia watu wengine masaa 5, utasubiri. Lakini ukishakuwa mzima wa afya njema, muda wa kumtafuta Mungu unakuwa haupo, muda wa kumjua Mungu unakuwa haupo. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Mungu anatualika tena leo tuweze kumlilia, tuweze kumjua, tuweze kumtumia Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika shughuli zetu. Na mara nyingi tumekuwa tukiaswa tukija kanisani, wanatuambia vyema katika jumuiya tunapaswa twende kule, tuwe watu wa kutoa kuliko kupokea, tuwe watu wa kuaminiwa kuliko wa kuamini kuliko kuaminiwa. Hivi ndivyo ambavyo Kristo anavyotutaka katika siku hii ya leo, tuweze kumjua, kumpenda, kumtumikia na kisha tufike kwake mbinguni. Haya ndiyo yalikuwa malengo. Lakini pia tuliambiana pia kwenye misa ya kwanza, hatuna hakika sana kama pia uliwahi kuwashukuru wazazi wako waliokuleta duniani, kwa sababu amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri